Wapenzi watazamaji wa hichi kituo, ninawasalimu hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnanipea. Walianza kwa kupeana vijikaratasi vya notisi kwamba Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2026 hapata kuwepo na usafiri wowote barabarani. Wakasema kwamba patakuwepo na mgomo na maandamano ya kutaka bei za mafuta katika taifa letu la Kenya zishuke na serikali ya Bwana Ruto ishuke vile vile.
Kesho maandamano, kesho maandamano, tutafunga barabara. Kesho maandamano, Eric huko, kesho maandamano, tunafunga barabara.
Wakatoka kupeana notisi, wakaingia kwenye mikutano, na mkutano wao ulikuwa wa dakika 5, mahala ambapo sekta ya usafiri ikatangaza kutatiza huduma zao katika taifa letu la Kenya, kutoka magari ya binafsi, magari ya usafiri na wasafirishaji mizigo, teksi na hata bodaboda pia. Vile vile baadhi ya watengenezaji bidhaa pia wamesema kwamba hali ni mbaya. Mgomo wa Jumatatu wamesema kwamba ni wa kulalamikia bei za juu za mafuta ambazo zimeletwa na hii serikali. Wanataka ruzuku, ushuru ambao unawekwa kwenye mafuta, vyote vitolewe.
Na mtazamaji, na wahudumu wa sekta ya usafiri wa umma na baadhi ya miungano na ya watengenezaji bidhaa wametangaza mgomo kuanzia saa 6 usiku wa leo kufuatia kupanda kwa bei ya petroli na dizeli nchini.
Na wahudumu hao wanasema kwamba itakuwa vigumu kwa wao kuendelea na biashara, wakiitaka serikali kuingilia kati, la sivyo uchumi wa Kenya uporomoke.
Haya yamejiri huku Mkenya mmoja akielekea mahakamani kutaka kusitishwa kwa nyongeza mpya ya mafuta kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Katika kikao na wanahabari ambacho hakikuzidi dakika 5, viongozi wa miungano ya wahudumu wa magari ya usafiri wa umma, wale wa kusafirisha mizigo, wale wa magari ya watalii, wa teksi, bodaboda na wale wa kuchimba visima walitangaza rasmi mgomo.
Effective today midnight, all public service, commercial vehicles, private vehicles across Kenya shall cease operations until further notice.
Kulingana nao, hatua hii imechangiwa na kuongezwa kwa bei ya mafuta ya dizeli kwa shilingi 76 chini ya miezi 2.
Whether they reduce taxes or they utilize the BTL or they raise money from elsewhere, bei ya mafuta ianguke na ianguke vizuri.
Hata watu wa malori kama vile tuko na bonda bonda, tuko na gari ndogo kama taxi, tunaomba hata watu wa malori na hata personal cars. Hii mzigo ama hii shida ni ya kila mtu kwa nchi nzima. Tunaomba kila mtu atusupport kwa hii mgomo, ndio serikali iweze kusikia sauti ya mwananchi.
Haya yamejiri huku mtu mmoja akiwasilisha kesi mahakamani kupinga kutekelezwa kwa bei hiyo mpya ya mafuta. Francis Awino aliyewakilisha kesi mahakama kuu amedai EPRA iliongeza mafuta kinyume na sheria, ilikosa uwazi na inalenga kuwaumiza Wakenya kimfuko. Awino anataka mahakama kuagiza EPRA na Wizara ya Hazina ya Kitaifa kutoa wazi maelezo ya namna bei hiyo iliafikiwa, ikiwemo kutoa maelezo ya bei ya mafuta yanapowasili nchini, ada zinazotozwa, faida kwa mwenye mafuta. Pia anataka maelezo ya namna pesa inayotolewa kwenye mfuko wa ushuru wa maendeleo ya petroli kukinga Wakenya dhidi ya bei ya juu ya mafuta inatumiwa. Ombi jingine ni kutaka kusitishwa kwa ruhusa iliyotolewa na Waziri wa Biashara na Viwanda Lee Kinyanjui kuidhinisha mafuta yenye viwango vya chini vya ubora.
Abiria wamepotea.
Mimi mwenyewe niliwaeleza hapa kwamba William Ruto ni mjanja sana, anajifanya kwamba yeye ni mjanja. Unapata kwamba kipindi ambapo ameongeza mafuta bei, anatoroka Kenya, anaenda nje ya nchi, anaenda kukaa kutoka pale na kuangalia jinsi ambavyo hali ilivyo. Mwezi uliopita aliongeza mafuta akatorokea France. Leo hii ameongeza mafuta ametorokea Azerbaijan.
Anataka Wakenya tuishi vipi? Yeye mwenyewe kipindi ambapo alipokuwa naibu rais alikuwa anamkomoa Uhuru Kenyatta, alikuwa anamtatiza Uhuru Kenyatta na kusema kwamba alikuwa anaongeza mafuta, hajui kwamba anawatesa Wakenya. William Ruto alileta mpaka issue kwamba Uhuru Kenyatta ni mtoto wa tajiri dynasty, haelewi jinsi ambavyo mafuta ambayo anaongeza bei hustlers haelewi kwamba wanaumia. Sasa yeye aliingia madarakani kwa kutumia kwamba yeye ni hustler. Itawezekanaje anaingia madarakani anaanza kuwatesa hustler sasa?
Najua tuko na matatizo na mambo ya mafuta, tuko na matatizo kwa sababu ya mambo ya taxes ambayo inaongeza bei ya mafuta. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Unajua, yeyote yule mwenye anamtetea William Ruto kichwa chake si kizuri. Yeyote yule mwenye anamtetea William Ruto, it is either anatetea mshahara ambao William Ruto anamlipa au serikali ya William Ruto inamlipa. The likes of akina Atwoli wamekula mpaka hata hawataki wajukuu zao wakule. Wanaona kwamba wao peke yao ndio wanatosha kuendelea kukula. I saw yesterday mtu mwenye anaitwa Ndindi Nyoro aliweza kupeana proposal kuelekea kwa serikali wapunguze ushuru wa mafuta, wapunguze ruzuku za mafuta, watoe kitu ambacho kinaitwa road maintenance levy kwa mafuta ili bei za mafuta ziweze kushuka. Haitawezekana kwamba mafuta ya Uganda yanapita Kenya yanaenda Uganda na Uganda mafuta ni bei rahisi, wananunua na 170, sisi tunanunua na 250. Haitawezekana. Sasa baada ya Ndindi Nyoro akapeana a brilliant proposal na suggestion kuelekea kwa serikali. Sasa itatokea wapi mzee Atwoli mwenye aliambia Wakenya kwamba William Ruto akishinda atahama Kenya? Itatokea wapi sasa anaambia Wakenya kwamba Ndindi Nyoro anajifanya kwamba yeye ndiye amesomea uchumi peke yake? Badala wazee wetu wajaribu kushauri William Ruto apunguzie Wakenya mzigo, wao ndio wanampotosha. Kiongozi yeyote mwenye anaonekana kwamba anatetea ongezeko la mafuta, huyo sio kiongozi mwenye yuko na akili. Now they have started blaming, oh, sijui Trump ndiye ameleta haya matatizo yote kwa sababu anapigana vita vya Iran. None of our business. Kipindi cha kampeni za 2022 walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anaongeza mafuta ili kupata pesa ambazo anaenda nyumbani nazo. Itawezekanaje sasa hivi wanajaribu kusema kwamba vita vya Irani, Israel na Amerika ndivyo vinaleta tatizo hili, lakini kipindi cha Uhuru Kenyatta they downplayed the Ukraine Russia war.
Na tuombee ulimwengu kwamba maneno ya mafuta, maneno ya vita iweze kupungua, ndio mafuta gharama iweze kwenda chini. Hiyo ndio maombi ya Wakristo. Wale wote ambaye wanachochea Wakenya kupitia maandamano na kupigana, Ukristo unakataa hiyo mambo.
Nimeona wengine wanachukua video ya zamani ya William Samoei Ruto akizungumza na akisema ya kwa njia ya kupunguza bei ya mafuta ni lazima tupunguze ushuru.
Sasa mimi najiuliza, wakati mnatoa na video hiyo, kwa nini hamtoi ile video akiweka sahihi ya kwa aliweza kupunguza ushuru wakati mafuta yalikuwa yameweza kupanda bei?
Ni vizuri viongozi, tukiwa wale viongozi ambao tunaunga mkono serikali na vile vile wale ambao wako kwa upinzani, tueleze wananchi ukweli, kwa sababu mambo ya gharama ya mafuta kila mtu yeyote katika dunia anajua, si maneno ambayo ni ya serikali ya Kenya peke yake, ni maneno ambayo imeletwa na vita ambayo Marekani na Iran wanapigana kule Iran, na ndiyo maana imezuia mafuta, meli za mafuta kutoka huko kuja pande hii, ndiyo gharama ya mafuta ikapanda juu. Nataka niulize wale ndugu zetu wako katika upinzani, to be a responsible leadership, to be a responsible opposition and tell the people of Kenya the truth. Nyinyi kama ndio mngekuwa katika uongozi na kukuwe na vita kati ya Marekani na Iran, mahali mafuta inatoka, mungefanya nini? Kwa sababu hii leo tunavyoongea, rais ametoa ushuru wa mafuta, vile vile ametoa shilingi bilioni 5 ya kuhakikisha kwamba mafuta haitapanda kuzidi ile ambayo imefika, kwa sababu kama ile shilingi bilioni 5 ya cushioning ya mafuta haingetolewa, labda lita moja ingeenda karibu shilingi 300. Rais amefanya hiyo. Nyinyi mnasema oh, imepanda. Ndiyo imepanda, na sisi wote tunataka ishuke, lakini tunataka mueleze wananchi ukweli. Ule ambaye anataka mafuta ishuke, tufanye diplomasia, tutoke hapa twende tukaongea na Trump, tumwambie awachane na vita Iran, ndiyo bei ya mafuta katika dunia mzima iweze kushuka chini. Lakini msiekelee William Ruto maneno ya mafuta, ilhali mnajua ukweli ni kwamba kuna vita iko Iran, na hiyo vita Kenya has no control over the war in Iran that has been started by the people and the President of the United States of America.
They should not incite Kenyans against one another. Wawache nyinyi, mna akili ya kutosha, mtajichagulia ni nani mnataka kuchagua. Na mimi sitawawacha, mimi sitawawacha, mimi sitawawacha, nitawaonyesha njia mzuri, sitawawacha. Unadanganya watu, unasema serikali inaongeza mafuta, na dunia mzima wanajua vita iko katika Cuba. In the Gulf people are fighting. You can't keep on inciting Kenyans that oh, hii mambo ya mafuta, watu wameiba mafuta, serikali imeongeza mafuta, oh, hii maneno ni mbaya, hii wamefanya nini? Hata mimi nilisomea uchumi. You cannot be a trade unionist if you don't have any bias in economy, how the economy, your country's economy performs. Sasa Ndindi, usidanganye watu jioni, usubuhi unatumwa na mtu anaitwa Wamunyoro. Eh? Wamunyoro hata atembee uchi, hakuna mtu kutoka pande atampa kura. Hiyo naweza kuhakikishia. Kenya is bigger than all of us. If this ship sinks, hii meli tuko ndani ikianguka, kila mtu ataenda chini. Chanzi sana. Waluhya hawana manyumba Nairobi. Waluhya hawana biashara. Na sisi ni wengi. Hao nyumba zao ndio zitachomeka. Hao wanatuambia watu weka kidonda hapo. They should not incite Kenyans. If there was something or somewhere government has done badly, go and advise the government. You have an access. You can write to the head of state. You can write to the head of public service. You can write to anybody and complain other than inciting. There is no mzungu who will come and rule this country until nyinyi wenyewe muwe kwa kiti.
Ladies and gentlemen, nikimalizia, munaona the kind of leaders we are having in Kenya. Kwa sababu wanapewa tokens na serikali, wanaamua kusaliti wananchi. The likes of kina Atwoli, William Ruto anawapea tokens. Ndio maana hata ile kesi ya NSSF yenye Atwoli alikuwa ameweka akipinga ongezeko la matozo ya NSSF, Atwoli aliondoa kwa sababu siku hizi anakula vizuri kutoka kwa William Ruto. Akina sijui ni Mwengi Mutuse, sijui ni Mutuse what, wanakula vizuri kutoka kwa William Ruto. This UDA and the government leaders, akina broad-based government, wanakula vizuri, wanapewa pesa zao, familia zao zinalishwa, Watoto wao wanasomezwa ama wanasomeshwa. Sisi wetu tunateseka kutoka zero. Na ninaunga mkono proposal hii ya matatu sekta, mgomo na maandamano. Yeyote atakayeonekana barabarani utapigwa. Yeyote atakayeonekana barabarani utapigwa. Unajua uzuri wa mgomo ni huu. Mlikuwa mnajua kipindi cha maandamano ya ama mgomo wa walimu. Walimu walipokuwa wanagoma, wanaingia barabarani. Yeyote mwenye anapatikana yuko darasani anafunza, viboko. Matatu sekta imeweza kutangaza mgomo na maandamano. Sasa wewe jifanye mzuri, patikana barabarani. Ukipigwa usilaumu mtu. Haya ni maisha yetu tunatetea. Imagine bei ya mafuta ikiongeza, unga unaongeza, sukari inaongeza, transport barabarani zinaongeza, matatu sekta ndio inaumia, wenye magari ndio wanaumia, abiria ndio tunaumia, common mwananchi sisi ndio tunaumia. Simiti, tukuje chuma, rangi, yani totally everything itaenda juu. Alafu wewe utajifanya mzuri kwa sababu serikali sijui ni mtoto wenu. Utapigwa, utapigwa, gari lako litapasuliwa. Na mimi sichochei mtu, ila ninakuonya. I'm just trying to save you. Wakenya wataumia ndio, hawatakuwa na magari ya kuwasafirisha kuelekea kazini. Ila lazima tufinye huyu Kasongo, tuhakikishe kwamba mafuta yanapunguzwa ili Wakenya wote tusiumizwe. These people, they do not understand the kind of operation wanaleta kwa Wakenya. Mateso ambayo wanaleta kwa Wakenya waelewi. And that is the reason as to why mimi naunga mkono mgomo huu wa matatu sekta. Lakini magari ya shule waachana nayo yasafirishe watoto kuelekea shuleni. Msiguze magari ya shule tafadhali. Wacha wasafirishe watoto kuelekea shuleni wasome. Hao ndio viongozi wetu wa kesho tunategemea. But gari lolote ambalo linafanya biashara, ungana na wenzenu. Waswahili walisema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tukiungana sote pamoja, hili swala la mafuta litakuwa addressed. Lakini mkijifanya wao sijui nyinyi ni watu wa gutit, mkianza kujifanya sijui sisi tuko kwa serikali, muache kugoma. Mkiumizwa au ukisababisha Wakenya wenzenu wakiendelea kuumia, Mwenyezi Mungu anakuona. The kind of pain we parents are going through kwa hii serikali, na hii serikali ndio ilikuwa inatuambia kwamba itaelewa shida za mwananchi, shida za mama mboga, shida za vijana wa bodaboda. Hasa mtaelewaje shida za bodaboda kipindi ambapo mnaongeza mafuta? And you are trying here to blame Obama, sijui ni Obama ama ni Trump. What is your take, ladies and gentlemen?